Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Nimesikia sauti ya ndugu zangu wakinukuu mazungumzo ambayo yalikuwa baina yangu mimi na wao hotelini. Nikaona ndani kuna kupindisha uhalisia wa mambo na mambo yalivyokuwa. Nikaona acha nijibu kwa faida. Sikuwa napenda kuwajibu kwa sababu ninajua kuwajibu faida ni ndogo. Kwanza mara nyingi huwa wanasema bila dalili maskini, na hata ukiwaletea dalili zako, kwa sababu ni wavivu utafiti, wanakuambia zile zako ni za kwao. Sasa sipendagi kujibu kwa sababu naona kama faida ya kumjibu mtu ni kwa sababu aelewe haki na abadilike. Sasa ukimwona mtu hataki kukumbatia haki, inakuwa mna faida ya kujibizana naye, inakuwa ni mujadala ambao umekatazwa katika dini. Kuna mijadala imekatazwa kwenye dini, kama kujadiliana na mtu ambaye hataki kukuelewa, inakuwa ni inaleta uadui na husda na chuki, kama kisa alivyosema Imam Malik. Napendaga mimi niseme kila kitu na dalili, acha tumnukuu Imam Malik. Almirau yuqassi alqalba wa yurithu adhighn. Ubishi, mijadala inafanyaga roho inakuwa ngumu na inaletaga chuki. Kwa hiyo mimi sipendagi kujibizana kwa sababu kama kisa alivyosema Ibn Taymiyyah, majibizano ambayo hayakubaliki kwenye dini kwa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, kujadili hutaki haki. Wewe kwa kwenye nafsi yako unajua mimi hapa nataka niongee na huyu mtu, sitaki haki, nataka nimshinde. Hiyo haikubaliki. Sampuli ya pili, kujadili na mtu mwenye unaona kama hataki haki. Tumsikilize ndugu yetu hapa, audio yake ya dakika 8 nimerushiwa, iko na mambo ambayo sikutegemea kama anaweza kayasema. Acha tumjibu ili watu wajue uhalisia wa mambo. Karibu.
Hapa nifanye kazi ambayo nimepewa na kaka yangu Abu Mariam. Dakika 10 ni nyingi mpaka abana. Ni kwamba kama vile nilivyozungumza, bismillah, si mzungumzaji, lakini nitabainisha kile ambacho nimeambiwa na kaka yangu nibainishe. Kuna uvumi ambao unavuma kwa baadhi ya ndugu zetu ambao wanaoshabiki katika dini, wanasema ya kwamba mnasubiri aende ndio mzungumze, alikuwepo hamkuzungumza. Ni haya ndiyo ambayo yanajaa katika mitandao ya kijamii, lakini wale ambao wanazungumza hivyo wamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wallahi wa billahi wa tallahi, tulimtembelea Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi huo msafara na muongoze na atuongoze. Huo msafara ulikuwa ni watu wanne ama watano. Kwanza kabisa alikuwa kaka yetu Sheikh Misigaro, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi, lakini alikuwepo Sheikh wetu Abu Aziz Omar Qasim, lakini alikuwepo Sheikh wetu Abu Sunainush na alikuwepo Abu Turab. Tulienda, ilikuwa ni barabara ya 10 namba 8 namba 3. Ilikuwa ni majira ya saa 4:30. Tulifika hapo, Tukasema ya kwamba shekhe, tunataka kuzungumza na wewe. Allah mbariki shekhe, ametupokea kwa uzuri, tumekaa na katika yale ambayo alijiri, tulisema shekhe,
Mmekuja watu kadhaa na tulikuwa tumeongea mimi na wewe utakuja peke yako, hujaniambia kama utakuja na watu kadhaa. Umeniambia nitakuja kukuongelesha, huko ni taarifa kama utakuja na watu kadhaa. Na baada ya wakati aliponipigia Abu Azizi simu kama unaomba kuja, mimi nimeomba na yeye aje, mwe wawili, lakini ghafla nakutana mmekuwa wanne. Na hilo ilikuwa ni vizuri katika adabu nifahamishe kama tuko na fulani na fulani na fulani, kwa sababu uwingi wenu ulisababisha haki isipatikani vizuri. Kama dini imetuambia tumfate mtu kandoni tumuongeleshe, ni kwa sababu ya macho ya watu inaweza kusababisha mtu asijirejee. Na hilo nimeliona kwenu, wakati baadhi yenu walikuwa wanataka kujirejea, baadhi yenu wanachafuka, lakini alhamdulillah baadhi yenu wamenifuata kandoni wakatuambia tumejirejea kutokana na hoja ambazo nimezizungumza. Sasa katika adabu, unapoenda kumtembelea mtu ni vizuri umfahamishe tuko na fulani na fulani na fulani, sio mimi nateremka na kutana tayari kuwa wengi, hamkunitaarifu, waleta wengine wakutaarifu, si katika adabu, sio vizuri. Nimenyamazia kwa sababu mimi naishi na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mke wake amemsifia akasema Aisha, ma khuyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachagua vyepesi maadamu si haram, na Mtume akasema yasiru wala tuasiru, rahisisheni msikazi. Bila hiyo hadithi ningekosoa pale pale, lakini hadithi hiyo kanikataza.
tunasikia katika mada zako na wale ambao mnashirikiana, nasema ya kwamba kuna watu wanakazia katika dini. Sisi tumekuja hapa, lengo likubwa, sisi tumekuja hapa, lengo likubwa kwanza tunataka tujue ni watu gani ambao wanakazia katika dini, na ulizo la pili, wanakazia nini? Naeleweka jamani? Shekhe, unasema ya kwamba kuna watu wanakazia, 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 wanakazia. Ulizo letu, yeye shekhe ukweli hakutoa jibu. Ikiwa kwamba mtakosea, Shekhe Abu Aziz yuko hapo, hakuna jibu ambalo shekhe katoa na kinaisha. Lakini shekhe, sababu mimi binafsi nilisema kwamba ninaitwa Abu Turabi Muhammad Muhammad As-Salafi.
Sikutoa jibu. Baadaye ukasema sikutoa jibu la kukinaisha, na Abu Azizi ndio shahidi wako. La ilaha illallah. Ushahidi unatafutwa kwa mtu mwenye upande wako. Kwa nini usitafuti shahidi ambaye hayuko upande wako aje kushuhudia? Wewe katika mlengo mmoja na Abu Aziz, mko katika fikra hizo moja na Abu Aziz, vipi utamleta kama shahidi? Pale nimekuwa na al-Ustadh al-Habib Mwinyi, alikuwepo, hakuwa upande wenu, na huenda hata Abu Zunainush Hussein ungemfanya shahidi, ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu yeye hakumili na kusigamia upande mmoja. Kisha majibu ya kukinaisha kwa nakusudia yaje? Yaani niseme kama wewe uko mkaziaji asha ukinaike, ndio litaka hivyo, na wewe ukubali kama uko mkaziaji. Na mbona wakaziaji, kundi la wakaziaji nyumbani si linajulikana tu, kila mtu analijua, hata maamu anajua wakaziaji ni fulani na fulani kwa majina wanajulikana. Sasa unataka nitoe ushahidi upi kwamba Wewe ni mkaziaji, nitoe ushahidi. Na ndio gisi kikao chetu kimetembea hicho kikao chote saa 2 takriban. Niko na kuonesheni kama nyinyi wakaziaji mnakataa. Na nimekuwa muwazi na nikawataja baadhi yenu majina pale pale. Na mashahidi wanajua nimekutajeni majina baadhi yenu wakaziaji Burundi. Kisha wanasema kama sikutoa majibu ya kukenaisha. Yaani nikukenaisha wewe utoke pale ukenaike kama mimi baba udongo nimetoka hapa niko mkaziaji. Hivyo.
Akasema kwamba ni makosa mtu kujiita salafi. Nikakaa kimya. Alafu akatoa ushahidi, akamnukuu Sheikh Fauzan, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi. Lakini yale yale maneno aliyotoa ndani yake mko ushahidi wa sisi kujinasibisha katika manhaji, ushahidi wake ambao Sheikh ameutoa ukawa ni wa kwetu tena sisi, kwamba kwa mujibu wa haya haya maneno ambayo mmeyatoa, hichi kipengele kimeturuhusu sisi kujiita masalafi ikiwa kwamba mtu hatojisifu na kujitakasa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kwa mujibu wa ushahidi wako huu, manake sio makosa mtu kujiita salafi. Lakini hivyo hivyo tukamwonyesha kwamba shekhe, inaumiza sana.
Nisikilie wallahi, ushahidi wangu ukawa ushahidi wake. Kwa sababu gani? Wenyewe ndugu zangu hawakuja na dalili, hawatembei na dalili, wako zao busy. Kisha mimi nikateremka na dalili, nimetoka huko Sweden, Ulaya, Europe, lakini sikutosheka na kuja na vitabu. Wenyewe wanakuja kuninakish bila vitabu. Kisha tunatumia ujanja sasa, eti ushahidi wangu kwa ushahidi wake. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jamma an yafkhara al-qar'a'u an tafkhara al-qar'a'u bil far'a'i. Na katika maajabu ni makubwa sana kwa leo. Mtu mwenye hana nywele anajifakharisha kwa mtu mwenye yuko na nywele kama ni mzuri kuliko yeye. Watukufu wa Kiislamu, nataka nirudie tena maneno nimeyasoma mbele ndugu zangu, mbele zao, ya kuonyesha kama haifai kujiita salafi bila ya sababu za kimsingi. Nimeyasoma maneno wazi, hawakutaka kuyafahamu. Nataka nikusomee na nyinyi Waislamu basi muone ni wapi tulipofikia katika hali ya Sheikh. Tumefikia hali nzito sana, hali ya Tanzania imehamia nyumbani. Allah atusaidie na atupe subira tuweze kukabiliana nayo kwa uzuri mpaka itakapoisha. Itaisha, ina neno, itaisha insha Allah. Inakujaga hivyo hivyo mwanzo mwanzo na moto wenye nayo hataki kufahamu, lakini kwa subira ya watu ambao wanawarudisha watu kwenye manhaji sahihi ya kisalafi, huwa wanaonaga haki insha Allah, na Allah arejeshe ndugu zetu kwenye haki. Yeye alikuja pale kama kisi mlivyosikia, ametaja majina yenye tulikuwepo pale. Alikuwepo mimi, Al-Ustadh Mwinyi na Hussein na Sheikh Misigaro na Abu Azizi na yeye ndugu yetu mzungumzaji. Tulikuwa sisi hivyo. Kisha akaanza kujitambulisha kama jinsi anavyosema yeye, naitwa Muhammad bin Muhammad Abu Turab As-Salafi. Nikamfungulia maneno ya Sheikh Al-Fauzani yanakataa hivyo alivyofanya mbele yetu, na kufungulia na nyinyi msikilize haya maneno, ashamsikia kama hii dalili ya kwake. Sheikh Fauzani anaulizwa, ipi hukumu ya kujiita ukasema mimi ni salafi, na wadhālika biqasdi al-ikhbar la tazkiya, kutaka kuwahabarisha, kuwajuza watu, hapana kujisifu. Hapa kuwajuza watu likawachanganya ndugu zangu. Eti tunaona hapa amejihusisha kuwajuza watu. Sasa wanasahau kama wanajuzaga watu ambao hawajui, ili ndio wanalisahau. Kujiita salaf kwa kutaka kuwajuza watu sio vibaya, hapana kwa kutaka kujisifu. Sasa wenyewe wanachukulia hapa kuwajuza kama ndio dalili yao. Mimi nataka kuwajuzeni. Sasa mimi Abu Azizi Misigaro na Hussein na Ustadhi Mwinyi, unataka kutujuza sisi kama huko salafi hatujui? Na Sheikh Fauzani ameyafasiri maneno yake wazi mbeleni akasema bikathrati almukhalifina limadhhabi salafi salih wa taaddudi alfiraq waljamaat, pako watu wengi wanakhalifu madhehebu ya salaf Ndio nataka kuwajuza hao watu wenyewe wana khalifu. Sasa sisi tuna khalifu, nataka kutujuza sisi kama wewe uko madhhabi ya salaf. Maneno ya Sheikh Fauzan yako wazi. Watu wenyewe wanakataa usalafu, wanafanya mimi ni salafi. Sasa sisi tunakataa kama wewe uko salafi. Akaendelea akasema, in kana hadha min babi tazkiya fala yajuz wa in kana lahu sabab, ikiwa kama ni katika njia ya kujisifu haijuzu, lakini ikiwa pako sababu, in kana intisab ila salaf fayaqulu mathalan ana salafi wa lahu sabab, ana sababu. Sheikh Fauzan akaibainisha hiyo sababu ambayo yeye hana ndugu yetu, ay jaa sabab lidhikri hadhihi almanahij wa hadhihi almadhahib, palikuja sababu tuko tunataja makundi, tuko tunataja makundi makundi. Faqala ana ala manhaji as-salaf wa ana salafi, mimi niko kwenye manhaji as-salaf. Hadha lahu sabab la ba'sa, sio hii iko na sababu, sio vibaya. Tumekaa, huyu ni ibadhi, huyu ni rafidhi, huyu ni shii, na wewe ni nani? Ukasema mimi ni salafi. Hiyo ndio sababu Sheikh Fauzan anaweka wazi. Sasa mimi pale tulipoikaa sisi na wewe, sisi tuko madhehebu gani sasa? Wewe mwenyewe unakubali kama sisi tuko masalafi. Sasa kwa nini unatujuza sisi kama uko masalafi na sisi tunajua kama uko masalafi? Hili swali nimemuuliza ndugu yangu, mdomo kajaa mate, lakini hakuyasema haya katika dakika zake hizi 8. Amma alqawlu bihi min babi at-tamadduh wat-tazkiya wa min ghairi sabab hadha la yajuz. Sheikh akaweka wazi zaidi, akasema kuzungumza kwa njia ya kujisifu na kujipandisha. Unakuja kuzungumzia sisi, unataka kujipandisha, tunakujua Muhammad bin Muhammad, umeshajitambulisha, tunakujua, unatumalizia na salaf bila sababu. Sheikh anasema ijuzu. Albiladu hadhihi walillahi alhamdu kulluha ala manhaji salaf wa in wujida minha man yukhalif au man indahu tahawul hadha nadir. Anasema suna, anaweka wazi zaidi, ukiwa katika vijiji ambavyo si watu wa sunna, si masalaf, wanapinga usalaf, hapo sawa, unaweza kusema. Lakini Sheikh anasema Saudia pale ni kijiji cha masalaf, alhamdulillah, pako wadogo wamekhalifu. Nikamwambia na ndio hali ya Burundi, hali ya Saudia na Burundi hali moja kabisa. Washekhe zetu ambao wamesoma Saudia walikuja wakatuletea manhaji ya Saudia ambayo ni ya kisalafi nyumbani, alhamdulillah, kuanzia kwa mababu na mababu, kutoka huko kwa mababu, kwa mababa, katuambia wenyewe ni masalafu, wakatufundisha usalafu, tunaujua sisi wote nyumbani, isipokuwa wachache wenyewe na khalifu. Sasa unakuja kutuambia wewe ni salafu, unataka nini? Nenda Tanzania, ukikutana na masufi, maashaira, ndio waambie sasa mimi ni salafu. Au nenda kwenye msikiti wa maibadhi waambie mimi ni salafu. Sio kutuambia sisi tunakujua. Unaona maneno gisi yalivyo? Yeye anasema tumekubaliana kwamba inajuzu kujiita salafu. Tumekubaliana tena, naweka na mimi tumekubaliana. Huyu wallahi ni ujanja katika dini. Baada ya mtu kukosa dalili na kuwa na uvivu wa kutembea na vitabu, watu wanatembea na vitabu naona kama wanafanya upuuzi, kisha baadaye unachukua ile maneno yao unaamua kuyageuza mbele ya waumini kusema ni ya kwako. Jamani, wallahi tumche Mungu na tujitahidi kutokuwa waongo. Masalafu salih walikuwa wanajitahidi kwanza kuwa na akhlaq njema. Wa sadaqa al-Albani hina yaqul, alisema ukweli Imam al-Albani akasema, qad yakunu ash-shakhsu salafiyan fi aqidatihi walakinahu laysa salafiyan fi tarbiyatihi wa sulukihi. Mtu anaweza kuwa ni salafi kwenye aqida, mashallah, amejua aqida za masalafu, akazisoma, akazikumbatia, akazifundisha, ikiwa kama ndugu zangu hawa wamezisoma aqida za masalafu kweli. Sheikh Al-Albani anasema anaweza kuwa mtu ni aqida yake ni masalafu, mashallah, khalifu, lakini ukitazama mwenendo wake, malizi yake, tabia yake, si salafi. Shekhe, usalafi unamuomba mtu awe mkweli, shekhe, anukulu yale ambayo yamejiri, anukuu uhakika wa mambo, sio mtu tu uje kusema unavyotaka kinyume na uhakika kwenye hadhara za watu. Almuhimu watu wawe pamoja na wewe, wasikie kama yeye walimkenaisha, tuko pamoja nasi, tuko pamoja nao. Yani tunafanya Waislamu wakuwa na ushabiki. Sheikh, wallahi amesema ukweli Sheikh Al-Albani, amenukuu kwa wana wa elimu kabla yake kina Ibn Taymiyyah, anasema ahlu sunnati yadhkuruna ma lahum wa ma alayhim wa ahlu al-ahwa'i yadhkuruna ma lahum wa la yadhkuruna ma alayhim. Katika tabia za masalaf, wanaponukuu wanakuwa nukuu hoja zao za kuwasaidia na hoja ambazo haziwasaidii, hoja za kwao za kujitetea, na wananukuu hakika wa mambo wa hoja za nguvu ambazo wametoa wengine. So unaonukuu upande wako, unaacha Za wengine. Hiyo ni katika tabia ya watu wa bid'a. Watu wa bid'a ndio wana nukuu ya kuwatetea wao, akisha yenye yanawaponda wanayaacha ili kuwafanya watu wawe washabiki. Tuna khalifu wallahi manhaji ya kisalafi kwenye vitendo sana, na ndio maana ulama wakakataza vikali, wakasema cha muhimu sana ni kufata manhaji ya salafi, sio kujipiga kwenye kifua. Kwani kwa sababu wanaogopa wanaweza kujipiga kwenye kifua, kumbe kuna mukhalafati. Msikilize Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri. Nisikilize mimi na nukuu tu ni vitabu, lakini wewe unaanza kusema maneno dakika 8 bila dalili, hata aya wala hadithi wala hata maneno ya ulama. Tumche Allah wallahi. Sipendi kuwajibu ndugu zangu kwa sababu ya hivi hivi. Wote wapa dalili, wenyewe watakuja watazungumza maneno makavu. La ilaha illallah. Kisha baadaye anakuja kuambia dalili zako ni za kwake. Vipi dalili zangu zitakuwa za kwako? Na Sheikh Fauzan aliweka wazi kukataa kujiita salafi bila sababu, akasema almatlub anna al-insan yatba'u al-haq. Cha muhimu sio kujiita salafi ndugu, ni kufuata haq. Almatlub anna al-insan yabhath 'an al-haq wa yatlubu al-haq wa ya'malu bihi wa ya'mala bihi. Cha muhimu ni kutafuta haki na kuitumia. Ama annahu yatasama bi annahu salafi au athari au ma ashbaha dhalik fala da'i lihadha. Allahu akbar. Haya maneno wallahi nimewasomea yako wazi wazi, kisha mtu ananiambia kama haya maneno ya kwake. Sheikh anasema ama kujiita mimi ni salafi, athari na majina mengine ya kufanana hivyo hamna faida. Anasema hivyo fala da'i lihadha, haihitajiki. Sikia sana anavyosema Sheikh Fauzan, haihitajiki. Maneno nimewasomea mara nyingi sana na yakariri, wenyewe wananiambia haya maneno ya kwetu. Hivi kweli mnaona kama nastahili kuwajibu ndugu zangu? Wallahi kama si watu wengi kuniomba nijibu, singejibu. Watu wengi wameniomba, bwana, haya maneno yana ni ukweli, tunakuomba utujibu. Nikawa nawajibu watu kisiri, lakini imeonekana kama inabidi kuyajibu. Sikilizeni maneno ya Fauzan yako wazi, kisha mtu anakuja anasema msikitini tena naweka na kiapo mwanzo wa darasa lake, wallahi watallahi wabillahi, ana hapa Sheikh. Kisha anamalizia kama maneno haya, hizi dalili za kwake. Sheikh anasema, Sheikh Fauzan, Allahu ya'lam subhanahu wa ta'ala, Allah anajua kama uko salafi au hauko salafi. Allah anasema kwenye Qur'an, qul atuallimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wal ard wallahu bikulli shay'in alim. Mnataka kumjuza Allah dini yenu? Unataka kumjuza Allah wewe ni salafi? Unataka kumjuza Allah wewe ni muumini? Allah ndo anajua ya mbinguni na ardhini. Sasa unataka kumjuza Allah naye anajua. Ni mfano mtu aje tuambie ana mu'min, ujipange jina lako Abdul Hamid bin Yusuf al-Mu'min, Abdul Hamid bin Yusuf al-Muslim. Ili utalipeleka kwa makafiri, makafiri wanakuuliza wewe dini yako ni nini? Ndio unaambia niko Muislamu. Hivi unaweza kuingia msikitini ukajitambulisha, mimi ni Sheikh Abdul Hamid ibn Yusuf Muslim. Watu msikitini wanaona wataona kama akili ziko vibaya, zimecheza kidogo. Sasa ndio unakuja mbele zetu unajitambulisha kabisa wewe ni salafi. Sheikh Fauzan anaendelea anasema, fallahu ya'lamu ma fi samawati wal ard wallahu bikulli shay'in alim. Fattasammi salafi au athari au ma ashbaha dhalika hadha la asla lahu. Haina asli. Unajua maana haina asli? Maana yake bid'a. Na ni kweli Sheikh, hakuna hata mmoja katika watu waliotangulia wema wamejiita masalafi. Utakuja kumkuta mtu ambaye amechelewa sana, ametereza akajiita hivyo, au mtu anatuletea kitabu cha mtu wa leo katika wanafunzi wadogo wadogo wanaenda kinyume na mwenendo. Tunachukua dalili za mashekhe wakubwa kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kina Albani, hao wote wakina Fauzan, wakina Ibn Muhsin al-Abbad, wakina Abdul Aziz Ali Sheikh, wakina Saleh Ali Sheikh, hao ndio tunachukua dalili zao. Tunasikia mimi kwa dalili zao hao. Unatuletea Sheikh ambaye hajulikani, mwanafunzi mdogo eti kwenye kitabu chake amemaliza akajiita salafu. Kuna sauti nyingine nimesikia hapa, nitaisikiliza na yenyewe ya Abu Aziz, ikihitajika kujibu nitamjibu. Na si wajibu kwa sababu ya kuwakinaisha wenyewe, kwa sababu nimejitahidi kuwakinaisha kwenye kikao hawakukinaika, lakini nataka niwajibu, nionyeshe uhalisia na uhakika wa mambo, na sintoshughulika na kujibu jibu tena, kwa sababu mtu mwenye hataki kukubali lazima atakujibu na yeye, atakujibu hata hivyo havieleweki, akujibu tu. Sintashughulika na kujibu, maana tuko na mambo mengi ya kufanya, mihadhara ni mingi, vitabu ni vingi, tukishughulika na ibada ni nyingi, walillahi alhamd. Tukishughulika na rudud tutaacha mambo mengi, na sisi tunawakosoa watu kwa kauli ya shekhe wetu Shekhe Abdul Muhsin Al-Abbad anasema, idha hasala ar-radd min insan, ukishamkosoa mtu yakunu qad addaita ma Ma alaik, unakuwa ushashusha mzigo wako, ushafikisha. Usimfatifati, je amejibu, mjibu na wewe, mradi na wewe, inachukua muda. Lakini kwa sababu ndugu yetu amechupa mipaka kidogo katika hii point, akasema uongo kwa waziwazi na akajirekodi bila uoga, ndio maana nitaka nibainishe haki. Sheikh Fauzan anaendelea anasema, nahnu nanzur ila alhaqiqa wala nanzur ila alqawli watasami waddaawi. Sisi tunatazama uhakika, tutazame kujinadi, kujipiga kwenye kifua. Unaweza kujiita wewe ni salafi, kumbe sio salafi. Anasema wazi wazi, kad yaqulu innahu salafi wama huwa bi salafi, wallahi sahih, au athari wama huwa bi athari. Mtu anaweza kujiita yeye ni salafi, kumbe sio salafi aslan. Wewe mtu unakuja unasema uongo mbele za watu na unaweka kiapo. Kweli hiyo ni ndio kisa masalafi walivyokuwa. Waqad yakunu salafiyan au athariyan wa huwa ma qala innahu athari au salafi. Mtu anaweza kuwa ni salafi, anaweza kuwa ni athari, wala hajawahi kusema hata mara moja. Na ndio tumeona kwa wazazi wetu. Hatukuwahi kumuona hata siku moja Sheikh Yusuf Mahmud, Allah mhifa, Allah amrehim, anajiita salafi. Lakini salafi si hajawahi kumsikia mashekhe zetu wengi wakubwa wakubwa hapo nyumbani wako masalafi Sheikh. Lakini hatujawahi kusikia wanajinadi. Na hata ndio hivyo Sheikh Fauzani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Albani, Sheikh Al-Abbad, washi wakubwa wote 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 hatujawahi kusikia mtu anajinadi ni salafi. Lakini cha maajabu anakuja mtu leo anajinadi na hana shekhe hata mmoja katika washehe wakubwa, lakini haogopi wallahi. La, wallahi Allah amesema ukweli, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima ataakum. Allah angetaka mngeelewana mkawa kitu kimoja, lakini nataka kukupeni mtihani, akafanya mtofautiane, wapeni mtihani, aone subira yenu. Wallahi inabidi kusubiria kweli. Haya maneno ya Fauzani yako wazi. Mtu anasimama kwenye mimbar kabisa, mtu anasimama sehemu tukufu, sehemu nzito, anasema kama hizo dalili ni za kwetu. Baada ya mtu kwanza hata kitabu hakukisoma, hakukitizama, yeye anakuja zake kichwani, ana kichwa chake tu anajiamini. Tumsikie kwanza Sheikh Abdul Razzaq. Sikupenda audio ndefu hivi, lakini imelazimika kutokana na dalili nyingi. Abdul Razzaq anasema, Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, maneno makubwa sana, naomba ndugu zangu wayaelewe na wazingatie. Anasema kun salafiyan, niko nafasiri maneno ya ulama waliposema jitahidi mtu uwe salafi. Anasema ay kun mutamassikan, yani kuwa mutamassikan bisabili alladhi kana alayhi as-salaf. Wakisema kuwa salafia manake kuwa kwenye njia, hapana kwa jina, kwenye njia, aqidatan wa ibadatan wa suluka. Jimize kwanza ujue aqida za masalafu zifate, uwe na ibada ya masalaf, uabudu kama masalaf, na uwe na khuluqan, na tabia ya masalaf. Kisha watu watakuita sasa. Waache watu wakuite, sio wewe kujiita. Ndivyo kisi ilivyokuwa kwenye umma Sheikh. Ni mambo mapya tumeleta sisi. Tumezoea kumuona Dhahabi anawaita wengine ni masalafi, Ibn Taymiyyah anawaita wengine, lakini tujazoea salafi, Dhahabi anajiita salafi, Ibn Taymiyyah anajiita salafi, Ibn Qayyim anajiita salafi. Wallahi msijuni waje, wallahi. Masala yako wazi, lakini watu wataki kuyafahamu Sheikh. وقد قال السلف رحمه الله من كان على الأثر فهو على الطريق أي على الجادة. Ukishafata tu dalili wewe ni salaf. فقوله كن سلفيا أي كن ملازما للطريق الذي كان عليه سلفك الصالح، yani lijilazimu na njia yao. Akaendelea sema maneno mazuri nikiakata hatuyahitaji mpaka kafikia kusema kun salafiyan ay aqida wa ibada wa khuluq. Wanaposema kuwa salafi wanakusudia kwenye aqida na ibada na tabia, sio eti kwa al-laqab Sheikh. Laqab yani kujiita, hapana. Wa mutaasiyan bisalaf, waigie salikan maslakahum, ukitembelea mwenendo wao. Wala yakfi fi hadha albab mujarrad da'wa. Anasema Sheikh waziwazi, haifai, haitoshi kujiita tu, hadha la tufidu almar'a, kujiita tu yani salaf haikusaidii. Law qala an nafsi bi annahu salafi walakinahu la ya'mal bi'amali salaf wala yasluk masalik as-salaf la yufiduhu dhalika. Huwa anajiita salaf lakini hufanyi vitendo vya masalaf. Salaf wanajitahidi kuwa pole, salaf wanajitahidi kuwa kweli, masalaf wanajitahidi kuwa na tabia njema, masalaf wanajitahidi kuwahurumia wenzao, masalaf hawataki makundi makundi, masalaf hawataki kujikogotea watu. Salaf hawakuwa hivyo. Sasa unajiita salaf, unakhalifu haya yote. Sheikh Abdul Razzaq anasema haikufaidishi hilo, wala yanfa'uhu, haitakufaidisha, bal la budda min al-amal, inalazimika uwe na vitendo.
Yani inabidi sisi tupiganishe kuwa na vitendo vya salafi, sio kujipiganisha dawa salafia, sijui dawa salafia Burundi, sijui si ndio masalafi Burundi. La yufidi Sheikh. Watu tunajiita masalafi kisha tunaonesha tabia ziko kinyume. Sheikh anaendelea anasema, amma mujarradu laqab wal iktifa bil laqab hadha ma yufid. Kutosheka tu na jina haisaidii. Baadhi الناس قد يقول أنا سلفي وينام عن صلاة الفجر، يعني معروف أنه يفرط في صلاة الفجر. Kuna watu wanajiita ni masalafi lakini wanalala, hawasali sala usiku ya alfajiri wakati wake. Tena labda sawa imekupita mara moja mara mbili inasikilizika, lakini unajulikana wewe ni una upungufu wa sala alfajiri, kisha unajiita salafi. Sheikh anakataa, anasema usalafi mzuri ni kupambana kwenye vitendo. Sheikh, pambana vitendo, watu wakiona vitendo vyako ndio watakuita salafi. Kama jinsi mimi ninavyoona mashekhe zetu baadhi kama kina Sheikh Yahya Uthman Allah muhifadhi, kina Sheikh Jaafar Allah muhifadhi, kina Sheikh Jabbar Allah muhifadhi, na wengineo katika mashekhe zetu wazuri wazuri nyumbani. Ukimtizama tu mtu kisa anapambana vitendo, wewe mwenyewe unasikia tu ulimi unamuita salafi, hata kama hujataka kumuita salafi, unasikia tu umemuita salafi, yani unamuona sahaba Sheikh. Subhanallah. Lakini sasa nataka tuelewesha kama wewe ni salafi, hii ndio salafi, salafia, da'wa salafia Burundi, ya sisi ndio masalafi, wengine wako masalafi yani. La ilaha illallah. Yote ni kinyume, wallahu musta'an.
Tunakudhania vizuri, baba yako ndio mlezi wetu, ametulea katika sunna. Ilikuwa imelazimika kwako kupita mkondo aliopitia baba yako, lakini leo umekuja hapa, unapozungumzia ndugu zako unakuwa mkali, lakini unapofikia watu wa bid'a unakuwa mlaini, haipendezi. Mwisho kabisa
Nani mimi na nyinyi anafuata mkondo wa mzee? Na watu wote wameshuhudia mzee, wanashuhudia kama uko kinyume na uhakika. Mzee akujiita salafi kwa sababu anajua kama watu wa nyumbani masalafi, na mimi ndivyo jinsi nilivyo. Mzee alimkaribisha Nuruddin Kishki hapo nyumbani msikitini, na mimi nimwambia mkaribisheni, msijali. Ni nani ambaye yuko katika mwenendo wa mzee na nani ambaye amepinda? Na sio mzee tu peke yake, na mashekhe wengi wakubwa wakubwa ambao kwenye manhaji ya kati kwa kati wanafanya hivyo. Huyo ndio mwenendo sahihi. Wewe unataka unitoe kwenye mwenendo sahihi unipeleke kwenye mwenendo ambao wewe uliufahamu wewe kivyako, asha unaambia kama simfuati mzee. La ilaha illallah, samahaka Allah, Allah kusamehe.
tukasema ya kwamba Sheikh, njia ambayo umefungua ni njia nzito, yaani unakuwa kazi yako ni kuhami watu ambao wana msimamo mbaya katika jamii. Hii njia ni mbaya. Katika watu hao ni Kishki. Kishki ndio embassy wa maibadhi. Alafu wewe umefanya juhudi kubwa sana, na akasema ndiyo, ili atoe mawaidha 13. Unapoelekea sio pazuri. Haya na mengi na mengi yalizungumzwa hapo ndani ya kikao. Lengo letu ni kwamba wanaosema kwamba mnasubiri aende ndio
Mimi na wahami watu wa bid'a. Ni kina nani watu wa bid'a? Okay, watu wa bid'a ambao na wahami mimi ni kina nani? Wa nyumbani, nitajie tu watu wa bid'a nyumbani ambao mimi na wahami. Nyinyi mnataka kuchukua washekhe zetu wakubwa, washekhe zetu wazuri ambao tunawajua kwa nyumbani kwa uzuri, na wengineo ambao ni wana ubinadamu, wanateleza kama binadamu kama sisi sote. Mnataka muwaite ni watu wa bid'a, kisha tuwaachie? Akisha tukikatazeni msifanye hivyo, mnatuambia sisi tunawahami watu wa bid'a, asha tunasema maneno makali zidi yenu. Sisi hatusemi maneno makali zidi yenu, bali tuna kukosoeni mpunguze ukali. Kisha wallahi ona kisi tunavyomsemea Sheikh Nuruddin Kishki kama ni ambasaderi wa ibadhi nyumbani. Ya subhanallah, unajua maana ambasaderi? Ambasaderi maana yake ni mtu anawakilisha nchi sehemu nyingine. Hivyo nataka kutuambia kama Nuruddin Kishki akija Burundi, hiyo misikiti yetu anakuwa anakuja kutuhamasisha tuwe maibadhi eti. Yeye mwenyewe anatangaza waziwazi, ndugu Muislamu, kama yeye ni salafi, ni sunni, anatangaza. Naam, Kuna maneno yake anaweza katereza fulani kadhaa akasema neno kinyume, lakini anakuja kwenye msikiti wetu anazungumza sunna na anasema waziwazi kama ni mtu wa sunna, lakini wewe hautaki mpaka tumuite ambassadeur wa ibadhi kwa kumfanyia mwenzako uadui. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isikufanyi kumchukia mtu kakosa uadilifu. Sheikh, sema amekosea Nuruddin Kishki amekuja hapa maibadhi wakampokea, ameenda kwenye msikiti maibadhi, ni kosa, inatosha Sheikh. Lakini ambasaderi, maneno mazito unambebesha mwenzako, ya subhanallah. Tumche Allah na tuogope wallahi. Haya maneno, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, unatamka neno utahukumiwa kwalo Sheikh.
Hawajapatia kwa sababu tulimkabili shekhe bado yuko hapa. Lakini na hivyo hivyo Shekhe Abu Muhsin, Shekhe alipotoa khutba yake ya ukati, shekhe amelijibu kama bado yupo, na lengo la siku ya leo ilikuwa ni kujibu yale ambayo waliyazungumza wiki jana, lakini tukasikia kwamba ameondoka. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hakuna mtu anayechelea mtu, si ndio jamani?
Yani audio hii imejaa maneno yako kinyume na uhakika mengi mengi, yanasikitisha. Watu waliposema kama mmesubiri mimi naondoka, ndio mkapanda jukwani. Chambo cha mshairi wa Kiarabu amesema la yazaru al-laythu illa furiqa al-ghanamu, pindi ambapo simba itakapochomoza lazima mbuzi zitakimbia. Kweli mimi nilipofika hapo nyumbani hamkujibu Sheikh, hamkunijibu, na kikao ambacho mmekuja kana kwamba mmekuja kwenye selection, mko na haraka haraka, hamtaki kumaliza kikao, wewe tunachelewa, tunataka kusimama, tuendelee na kikao, sija kupeni mambo mengi niko nayo hapa, sijakusomeni. Tuko na haraka. Wewe mwenyewe umeshagumuka, sitarudi kwa nasema nimeshafuka, ukagumuka mwenyewe kwenye kikao. Baada ya kukupa dalili nyingi ukagumuka, nimechafuka, sirudi kusema. Wenzako wanakuambia tumepoteza, wakati unaisha tunataka kusimama tuenda. Nikawaombeni kikao tena kingine, kwambia bado hatujafika vizuri. Hamkufanya hivyo Sheikh. Mkatoka zenu kana kwamba mmekuwa mnakuja tu kutoa lawama au ili tu mtangaze msikitini kama mmeniona, mmekuja mkaokana mimi, kisha baadaye muongeze yangine na mpunguze yangine. Yaani kana kikao kile kilikuwa sio kikao cha faida, yani cha kutegeza ya Subhanahu Malik al-Quddus. Kisha wananiambia mimi ni mkabila Abu Muhsin. Amejibu Abu Muhsin. Wewe umesikia majibu yake Abu Muhsin aliyojibu. Ya Subhana Malik al-Quddus. Nyinyi wenyewe niko na audio zenu hapa mnamsema vibaya. Mnamtia dosari ndugu yenu. Nikizinukua hapa atakuchukieni Sheikh na atakukimbieni. Sio mtu mmoja ambaye katikati yenu hapa niko na audio zake anamsema vibaya na anamtia dosari mwenzenu. Asha mnataka yeye akinipiga radu nimjibu, nipoteze wakati mimi. Asha mbaki mnafurahi, mnacheka. Siwezi nikamjibu kwa sababu wewe wenyewe mnamuona kama si ahla lidhalika. Ndio maana jawabu zake hata naona kama zinapoteza wakati. Ama wewe nimekujibu kwa sababu ndio mara kwanza nakujibu na nakusikia unathubutu kabisa kusema maneno kama haya ambayo yako kinyume. Kisha unasema kwamba leo jana, yani jana ndio mtaka kunijibu mkashtuka nimesafiri. Na nyinyi ndio mmeniambia kama Sheikh tunasikia unasafiri tarehe fulani. Mmekuwa mnajua safari yangu. Na mmeniambia pale pale kwenye mkutano. Mkanilaumu bwana, maana safari yako inaanza kuenea, hatujakaa. Maana yake ungeondoka bila hatujakaa. Mkasema kwenye kikao mlikuwa mnajua safari yangu. Kisha leo nawaambia watu hatukuwa tunajua kama tasafiri, tumeweka hii na dua yetu tukashtuka amesafiri. Jamani, wallahi tujitahidi kuwa masalafi kwanza kwenye akida na tabia na ukweli. Akisha watu ndio watatuita Sheikh. Watu watatuita sisi masalafi, sio sisi tujiite. Tumepoteza uadilifu katika mazungumzo Sheikh. Tunajiita masalafi.
Anayechelea mtu, si ndio jamani? Tulimfuata tukazungumza naye, na mazungumzo aliyozungumza alikuwa ni mengi mengi mengi, na mengine hata nimeyasahau, lakini ameyazungumza nani? Sheikh Abu. Kwa insha Allah taala bado tunamdhania Sheikh khair insha Allah taala, na tunaomba Allah subhanahu wa taala amrejeshe katika haki. Haya.
Kwa kweli kwanza ujaribu usikie majibu kwanza ya Abu Muhsin aliponijibu. Akisha uone kama Yanastahili kujibiwa. Kisha tunacheleana Sheikh, tusiwe waongo, tunacheleana. Kikao chenyewe mlikuwa na wasiwasi, hamna wakati, mnataka kwenda tena. Nikakuombeni pale pale kikao kingine, nimekuombeni kikao kingine. Kwa hiyo tujitahidi wala tuwe wa kweli. Nimeona mmoja wenu anaandika eti oh, sijui tumefanya nadwa. Sheikh Abubakar Misigaro tulikuwa tukumfahamisha, hakujua. La ilaha illallah. Na uongo Sheikh, na uongo tunaweka. Tulimwambia pale pale kwenye kikao, kwenye nadwa kama atakuja, akakubali, na tukampigia simu akakubali. Leo mnasema kwamba hatukumfahamisha. Kwa kweli sipendi kuwajibu wallahi, kwa sababu naona kama napoteza wakati kweli. Maana unapompa mtu dalili ziko waziwazi, Waislamu wa kawaida wanazielewa. Asha mtu ambaye umenusa elimu hauelewi, faida iko wapi hapo? Kwa kifupi tunacheleana Sheikh, na nimeombeni vikao vingine tu vingi, mmekataa nyinyi wenyewe kwenye kikao. Wewe mwenyewe umetomboka sasa, sitarudi kusema tena. Hautaki tena kusema. Sio peke yako umesema kwenye kikao sitaki kusema tena. Sio peke yako. Hautaki kusema. Sasa mmeletwa na nini? Kama hamtaki kusema, mmekuja kwa hoteli kufanya nini? Hamtaki kusema. Nikamwambia kikao kingine kiwepo. La ilaha illallah. Allah tuongoze na atupe ikhlas katika dawa na tukinge kutaka kufanya tu makundi nyumbani. Mimi nakuzanieni khair kama mko mnajitahidi kupenda sunna, lakini bila shaka mmekazia, na wenye kukazia wanajulikana, ingoja atakutaja majina yao wanajitaja, na pale kwenye kikao nimewataja kabisa baadhi yenu ambao ni wakaziaji, na nikafunua vitabu, na alhamdulillah kuna watu pale pale walikuwa upande wenu wamenifuata wakaniambia tumekinaika, hoja zina nguvu, tumesisikia, wenzetu walikuja tu ni maneno ya kubabaisha. Wallahi alhamdulillah. Mimi sikutaka hata kuzagaza yote haya wala kuyasema, kama si nyie mngesema kinyume ya uhakika singesema. Allah tuongoze.